Ladies and gentlemen, on Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Bwana, bado tupo kwenye ile sherehe ya kuzaliwa ya mabrother yetu Tin White bwana. Nikakutana na mabrother chumvi nyingi hapa, nikasema tupige naye story bwana. Najua pia wanangu Bongo 24 mtakuwa mmemiss kidogo, maana Kogo location kuna mambo yake alikuwa anayasuka. Yaje brother?
Ya safi, vipi ndugu yangu?
Safi.
Shwari kabisa baba.
Kwa vizuri?
Namshukuru Mungu. Wewe mwene vipi wewe? Niambie.
Kinyume nyume cha chumvi nyingi.
Ya.
Chumvi kiduchu.
Ya michumvi mingi, michumvi ngengela, michumvi kwenye likolo, wanasemaga likolo wandengeleko ni mboga za majani. Ukijichanganya ukaitia nyingi lazima ushinde kula hiyo mboga ise.
Sasa.
Ya, na ndo sasa hivi ninavyoona michumvi imeingia kwenye mboga, kwenye pilau, kwenye nini. Wewe mwenyewe unaona vitu vinavyofanyika. Mpaka kuna baadhi ya watu tayari washaanza kustuka, wanasema inakuwaje hii? Lakini mwisho wa siku nimewaambia kwamba mwaka huu ni mwaka wangu na nitafanya vitu vikubwa na nitahakikisha kwamba kama tasnia yetu ilikuwa ikishuka basi mimi niwe mmoja wa kuipandisha.
Kabisa.
Yeah.
By the way, nimefurahi sana kukuona katika hii birthday party ya Tin White kwa sababu kwenye mengi yale yalikuwa yanazungumzwa, nafikiri leo itakuwa ni siku ya kuziba midomo yale maneno.
Yaani yapi hayo yalikuwa yanazungumzwa?
Hasa kuna kipindi Mkojani Genge kaa vipengele vipengele hapa, lakini mkao mimi ukaniambia bana, kwenye kazi mtakuwa mnafanya kama kawaida, lakini leo siku ya kusherehekea nimekuona, nimezidi kuthibitisha kwamba hii swala ni familia kabisa.
Yaani kitu ambacho hawakijui mimi wazazi wangu siwezi kuwadharau kwa sababu wameweza kusupport kipaji changu mpaka hivi nilipofika. Nikisema siwezi kuja kwenye pati zao kama hivyo wanavyoziandaa nitakuwa nakosea sana. Hata jamii iliyonizunguka naweza kuona ni mtu wa ajabu kwa sababu bila Tin White isingekuwa Chumvi, bila Mkojani asingekuwa Chumvi, kwa sababu wao walianza tangu, nakumbuka tuko Bagamoyo Kiwango, hatujajua Msela, mjomba Kinate, wale Vimbwa Connection, Pusha, ni sinema ambazo tulikuwa tunaifanya huko kipindi hiko, niko na Tini, niko na Mkojani. Lakini ikaenda baada hapo nikaja nikabaki na Mkojani. Kwa hiyo hata wakiandaa harusi, birthday, kitu chochote kile, nikipata mwaliko lazima niende, hata kama nina kazi gani lazima niache. Ya, kwa sababu nawaheshimu sana.
Sasa moja ya siri ambayo hujai kuniambia, kumbe ushapiga show nyingi sana za chakatuchaka.
Yeah. Nimepiga sana. Sijapiga mimi, kapiga Mkojani, ila mimi nilikuwa nafuatana naye.
Unajitoa.
Mimi nilikuwa nafuatana naye kwenye show ya Chaka tu Chaka. Sijawahi kupiga kwa sababu kupiga show Chaka tu Chaka ni ile ambayo umeitwa wewe, lakini akiwa anaitwa Mkojani alafu wewe unakuwa backup wake, hapo huwezi kusema nimepiga show za Chaka tu Chaka. Yaani mimi ni sio za kwangu, ila tu nilikuwa backup wa bosi wangu. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Harakati zako zinaondoka, mambo yako vizuri, si ndio?
Namshukuru Mungu sasa hivi mfuko umetema. Yaani hapa ninapozungumza hela mpaka zinawasha mwilini. Yaani nina hela. Yeah, nina hela. Namshukuru Mungu na uzuri kama hivi tarehe 22 za YouTube zimetoka jana. Yaani leo niko vizuri. Yaani hapa ninapokuambia ukiniomba laki na kugea hapo hapo, siendi hata chooni.
Nipe laki.
Sasa mpaka nimekuelekeza mimi unatakiwa uniombe wakati wako.
Si ndio?
Bwana, wakati wako nifuate mwenyewe wakati wako. Bwana nina shida na laki mimi nitakupa. Sasa hivi ni CEO wa kampuni ya Chumvi Nyingi Gang na wasanii 35 wote nawalipa.
Du.
Yaani mwisho wa mwezi wote nawalipa. Namshukuru Mungu nimepiga hatua kubwa na siwezi kumkufuru Mungu.
Sahihi.
Yaani namshukuru sana sana sana. Tena pia naendelea kumuomba niweze kuwa na geng kubwa sana na geng yangu watu wote wawe na mafanikio. Hiko ndo nachokiomba zaidi hapa.
Sahihi kabisa. Kabisa. Sasa kuna hii situation ya wasanii kuonesha malinga yao. Sijawahi kuona Chumvi Nyingi ukionyesha lifestyle yako bana, gari langu, ujumba kali nini.
Mimi nadhani kama ulishawahi kuangalia mpaka home hizo ma interview niliofanyaga nyumbani kwangu, watu wamepaona na wanapajua. Naishi nyumba nzuri, naishi nyumba nzima. Mwanzoni nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja, yani jiko, muona vyombo, yani sasa na store, ushanielewa? Lakini sasa hivi naishi maisha ambayo mimi mwenyewe natafuta jiko langu liko wapi sometimes nikiamka. Yani jiko silioni, yani mpaka niende jikoni huko sometimes, unajua zile ni parefu, kuna meza corridor nini, meza nini, mpaka nipata jiko.
Mbali.
Kidogo lazima uumize miguu.
Kabisa.
Lakini mwanzoni nilikuwa hapa na hapa yani, hata kama inatokea siku shoti ya kibiliti papa kigusa gesi, mbona mnakufa hiyo.
Kabisa.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, Mungu amenisaidia sana. Namshukuru sana Mungu ya.
Sasa siku hizi mmekuwa mnakimbizana sana YouTube. Kila mmoja anazidi ku create kitu kizuri ili aweze kupata numbers za viewers kule, mambo yawe mazuri. Mpaka inafika hatua mashabiki wenu sasa hivi wanahisi msanii mwenzenu akipata tatizo tu huenda kuna masuala ya mitishamba yanahusika. Nimeliona hilo kwa Clam Chris, nafikiri pia umeliona amepata ajali. Nimejaribu kufuatilia comment mle, walimwengu wengi wanahusisha wasanii kwamba usikute wala namuona siku hizi anapiga milioni milioni, huyu wanaanza kugusagusa.
Amna, mimi naamini hizo ni imani tu, imani tu. Kwa sababu hata ukimwangalia huyo wanamuita Clam Vevo na hilo tukio lilotokea, Unamuona kabisa kwa sisi tulihangaika hangaika kidogo kwenye mizimu mizimu, unamuona Clam Vevo hana uwezo huo. Yaani hawezi kuwa hivyo, yani hajafika huko. Yaani hajawahi kusema kwamba atakuwa na ustaa mkubwa kufanya mpaka aweze kutoa kafara watu labda afanye vipi. Hapana, ila tu kutokana na Tanzania yetu ilivyo na hizi mtandao, ili mradi mwingine apate viewers nyingi, utakuta anaongelea kitu ambacho hakina maana. Kwa sababu gani? Hata kesho kishakuta mimi itatokea na wasanii wangu pale. Mungu ni mwenyewe ndo aliyopanga ahadi kwamba wewe utaondoka. Kwa hiyo anaweza kaondoka msanii pia utaja kusikia Chumvi Nyingi ikamtoa kwa sababu hivi na hivi. Hakuna. Kwa nini mbona sasa hivi Chumvi Nyingi anaiti au huyo Clam mbona kaiti kipindi chote mambo ya misiba misiba ilikuwa hakuna. Anaongeza nini wakati ukiangalia anafanya kitu na kitu watu wanakiona? Mimi sidhani kwamba labda akafanya hiko kitu, mimi sidhani. Yaani mimi naamini kwamba wakati wa Mungu ni sahihi, Mwenyezi Mungu amemchukua mja wake, na tusiongee ongee vitu vingi sana kwenye mtandao kwa sababu vitu havijengi kitu kizuri. Ukiangalia Chami ni mdogo wetu, tulikuwa tunapambana naye muda mrefu. Kwa hiyo kutangulia mbele za haki ni mipango ya Allah na sio kitu kingine. Hakuna uchawi kwenye kuuana. Mchawi yoyote hawezi kumuua binadamu yoyote, labda kumtesa. Mimi nachokwambia ni hiko, kwa sababu nishafanya uchunguzi wa wachawi. Yani hakuna. Tunalogwa tu, tunachezwa chezewa na nini, lakini sio ufikie kipindi umtoe kafara mwenzio. Kafara hiyo sio rahisi, kafara sio rahisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Amepata ajali Clam, nafikiri taarifa umeziona
Sijapata, ndo ananiambia wewe ndugu yangu kabisa.
kabisa. Uzuri tusiandikie mate wakati wino upo. Nafikiri ni vyema pia nikakuonesha, nikakuthibitishia, pengine upate kupata uhalisia zaidi, ili tulizungumze vizuri ili mtandao wangu unasumbua ya ipo. Ameposti hapa leo, alikuwa yuko anaelekea safarini. Yeah, kama ambavyo unaona hapo. Yeah, account yake kabisa Clam Cricks. Yeah, usikie.
Hii ndio kwa unaniambia mzee, sijaingia kabisa huko. Unajua mimi niko shamba, unajua niko kambini shamba.
Simona ajali yake.
Niko sehemu moja inaitwa Mwarusembe shamba.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mwezi wa 5 sijui niko huko polini.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sana huwaga sio mtu wa kuingia mtandaoni sana.
Yeah.
Mara
Simona picha picha hizi nini? Da.
kweli ajali kubwa sana.
Simaona kazi.
Ya bwana hatari, hatari.
Kwa bahati nzuri hajaumia, kwa sababu nilivyomuona hapa inawezekana labda ni kisaikolojia au baadhi ya majeraha ambayo anayo ndani, lakini na mkononi tu kidogo nimeona damu, lakini gari imeumia sana.
Hatari. Ndio. Sana. Yaani kwa hiyo gari kama unaweza kuiona unaweza kusema mtu kafa unajua.
Sahihi.
Kama unaiona alafu mwenyewe umuoni lazima uwe na mashaka hayo. Hiyo ndio kwanza naiona sasa hivi ndugu yangu.
Sahihi. Tumpe pole zake.
Pole sana ndugu yangu, anajua mwenyewe. Mara nyingi sana huwaga tunawasiliana sana, lakini kwenye hili pia sijajua. Nadhani nikitoka hapa nitampigia simu kisha na kumpa pole mdogo wangu huyo. Yeah.
Sahihi kabisa. Kipi kiwe sahihi sasa? Ajali ameumbwa kila binadamu, lakini akipata msanii kunakuwa kuna mashabiki kama hawakubali, wanakataa hivi.
Yale mapenzi yaliyozidi. Unajua mapenzi yakishazidi sana ndo unaanza kukufuru sasa. Kwa sababu kuna wakati mwingine kama kwa mfano mimi naweza nika niko sehemu nakuta shabiki anakuja na kukumbatia na kwamba niliweka nadhiri kwamba nikikuona Chumvi nikukumbatie. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kama haja nikumbatia maana yake nadhiri yake inaweza ikamsumbua pia. Kwa hiyo unakuta muda mwingine mtu kuongea tofauti ni ushabiki tu. Yaani niseme kwamba ni mtu unamkubali sana mpaka unajikuta unaweza kuongea chochote unachokihisi wewe au kuhisi kwamba labda pengine kafanywa kitu kibaya, unaelewa vizuri? Lakini ni ushabiki tu. Kwa hiyo tusiuangalie sana sana hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Ni siku moja imepita tangu Harmonize kwenye Insta story yake aseme tangu mwaka 2023 umeanza hakuna msanii ambaye ametoa ngoma kali ya kumzidi challenge. Nikasema mbona ndugu yangu Chumvi Nyingi ametoa ngoma ndugu yangu challenge hata 500,000 hazifiki ndugu yangu.
Mimi bwana nikwambie kitu kimoja. Kwenye upande wa muziki mimi nakurupuka tu. Yaani muziki ulivyo ni kwamba siwezi kusema nimetoa ngoma challenge si 500 si nani, hakuna. Kwanza mimi sijawahi kufanya promo ya muziki. Mimi nachokifanya naimba kwa burudani yangu, mashabiki wanaopenda muziki wangu wataupenda, ndio maana ika YouTube tu. Yaani sina kokote. Umeelewa vizuri? Sijakuwa busy sana na muziki. Kwa hiyo naweza nikasema anachokiongea kwa sababu mwenzake ndio biashara yake hiyo. Umeona baadaye ndio biashara yake. Kwa hiyo ana haki ya kuongea hivyo. Mimi siwezi kuzungumza hivyo. Mimi twende kwenye ushindani wa movie. Niambie kwa mwezi uliopita tumefanya movie, movie gani iliyosumbua? Nitakwambia Siri ya Kifo. Na hakuna hata comedian mmoja aliyefikia kwenye Siri ya Kifo.
Sahihi.
Japokuwa kwa sababu je, ukitaka kujua wamefikia au hawajafikia angalia akaunti yangu. Akaunti yangu ni ndogo. Mimi ndo naweza nikazungumzia hivyo.
Yeah.
Akaunti yangu ni ndogo, lakini nikipata episode ya kwanza napata labda Subscribe nini nikapata viewers 100,000. Labda ukuta ndani ya wiki mbili. Kwangu mimi ni kikubwa sana. Alafu account ni 32K. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naweza nikasema mimi nimepiga hatua kwenye hapo. Laiti kama ningekuwa na akaunti kubwa kama zilizokuwa nazo wenzangu, nadhani ningekuwa nagonga milioni kwa siku.
Kingeumana.
Na nawaambia tu kitu kimoja tu ambacho na wewe uende ukawaambia huko kwamba tuna series mpya inaitwa Kijiji Chetu.
Sawa. Yeah.
Hiyo series imebeba uchawi wa kutosha. Yaani kama siri ya kifo uliangalia, watu walikuwa wanafungwa mfungo wa pipi, yani humo utakuta watu wanafungwa mfungo wa Big G, Big Bomb zile.
Eh?
Yaani mwaka huu ni mwaka wetu.
Si
Yaani nataka tumalize mwaka. Tunamaliza mwaka mpaka mwezi wa 12 ukishakwisha. Yaani mwakani tunafanya kazi na Wachina. Sio wabongo tena.
shughuli inabadilika.
Ya. Na unaona ukubwa nilikuwa najaribu kufanya ni kwamba sikutaka kumshirikishaga star yoyote. Mimi series yangu ukiangalia yote kwa underground watupu.
Okay.
Ni watoto fulani hivi wa mtaani hawajawahi kuigiza kokote, niko nao na dili nao.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi wanaonekana mastaa. Sasa hivi ukikaa unasikia MC Machete. Ukikaa kidogo unasikia Chagama Mnyama. Wewe ukikaa kidogo mara unaanza kusikia sijui kuna Chendu, sijui. Yaani najivunia kwa sababu nimewatoa wakati hawajawahi hata kuingia kwenye mazoezi kujua lingu lingu ni nini.
Sasa.
Nimewakuta tu wa mtaani, kuna wengine ndio walikuwa ile mara wanafanya biashara za mitumba, kuna wengine kazi yao ni bodaboda. Niliwachukua nikamwambia nyinyi mtajua kuigiza, tutapambana hivyo hivyo. Japokuwa kuna watu waliwadharau, lakini leo hii wanawaheshimu.
Sahihi.
Na mimi najivunia pia kuona kwamba hata simu zinazopigwa, wewe MC yuko wapi? Sijui Chendu yuko wapi? Sijui Fadhila yuko wapi? Sijui Kungu yuko wapi? Sijui Chagama yuko wapi? Nafarijika kwa sababu najua nilipowatoa. Yeah.
Sawa sawa. Sema chumvi nyingi upende ushemeji.
Kwa nini?
Watubania sana, si tunaona watu wako pale wale wadada wapo single, najileta leta kijana uni bless hata moja ndugu yangu.
Sasa hapo nitakuwa nimefanya kazi ya ukoadi, sio kazi ya producer. Unajua kitu ambacho hakielewi, napenda kuwazungumzia sasa. Kuna baadhi ya watu wengine, washikaji zetu wa mashabiki zetu wako Marekani, nao pia wanatukosea sana. Unajua kuna sometimes uko Marekani huko anakuambia mtu akishafika da, wewe unafanyaje basi mama uchukue msanii wako mmoja basi. Hiyo mimi siwezi kufanya. Kwa hiyo mimi siwezi kumtongozea msanii wangu kwa mwanamume ambaye eti pengine anampa shilingi.
Okay, yeah.
Hiyo hakuna, kwa sababu nitakuwa nawafundisha tabia mbaya.
So
Kikubwa ni kwamba wewe umempenda, mtafute DM mtongoze mwenyewe. Sasa mimi nikufanyie mpango mwanangu, kwa sababu wewe unampenda msanii wangu, ama pengine labda wajitaleta. Hiyo ajiletete mwenyewe, ongea naye mwenyewe. Wewe ni mwanamume, kwa sababu hata mimi mwenyewe shemeji yako sio kama labda niliambiwa na mtu labda ile huyu mtu fulani anakupenda au labda ni aje. Yaani nimemfuata mwenyewe, nimemtongoza mpaka leo tumezaa, tunaishi pamoja. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kufanya hivyo, fanya hivyo, usisubiri kutafutiwa au kutafuniwa.
malizana wanao kupita Bongo 24.
Mimi napenda kuambia kitu kimoja, tunawapenda sana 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 Chumvi Nyingi Gang, na tuko pamoja na nyinyi, na muendelee kusubscribe, kucomment, kulike na kushare account yangu, kwa sababu naamini ukifanya hivyo utakuwa umeweza kunisupport kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunafanya vitu vikubwa sana na tunacheza na akili zenu. Ndio maana tulianza kwenye fundi umeme, funzo ni muamini nani ya Ramadhani, tukaja sijui nini gizani, tumekuja asili ya kifo, sasa hivi tupo kwenye Kaya Bananga. Kwa hiyo tuendelee kusupporti sana kwa sana kwa sana kwa sana. Tunatoa ladha yote, yani ladha ya mtaani, ladha ya kijijini, ladha ya uchawi, ladha ya mapenzi, mambo mengi sana tunafundisha kwenye series zetu. Fateni yani, angalieni kwa umakini, msikimbilie tu labda mtu fulani mtu fulani kwa sababu mnamjua. Angalieni huku huku kwanza kama taka kitu kizuri, ili mradi muweze kuwajua na wengine ambao hawajafika huko ambapo nyinyi mmepaona. Kwa hiyo ni hivyo, nawaomba sana mashabiki hapo.
Sasa. Shukran sana my brother.
Asante sana kaka.
Kabisa. Hapana, huyu ni my brother Chumvi Nyingi mzangu. Tupo juu hapa kibarazani leo katika birthday party ya Tin White. Mengi amezungumza, lakini kubwa zaidi pita kwenye akaunti yake ya Chumvi Nyingi huko mjini YouTube, kazi yake ambayo imekuja. Oya, mimi moja kati ya watu ambao wanafuatiliaga sana shughuli zake kuanzia zile za ya Ramadhani na zote ambazo alizitoa, wanapoa, wanacheka na wanajifunza, au sio? Fanya hivyo hivyo kupitia Chumvi Nyingi mjini YouTube. Tusomane wakati mwingine. Ciao.